Tatizo la vidonda vya tumbo pamoja na asidi nyingi tumboni ni moja ya matatizo ambayo yanaathiri watu wengi sana. Ni bahati mbaya wengi wako wanahangaika na wameshindwa kufahamu tiba sahihi ni ipi ya tatizo hilo, kwa sababu ameshatumia njia nyingi, ameshatumia dawa nyingi pia, hajapata matokeo ambayo yeye anatafuta. Unashangaa umetumia dawa hii, ukienda hospitalini unaweza kupima kwambia vidonda vya tumbo hauna, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba bado, lakini bado pia una dalili za vidonda vya tumbo. Asidi kupindukia tumboni pia inasumbua watu wengi sana. Nimekuwa nikipokea simu nyingi za wagonjwa wa design hii. Hata hivi kwa mazingira ya hospitalini nilipo hapa, naona wagonjwa ni wengi sana wenye shida ya vidonda vya tumbo na asidi kupindukia. Katika video hii tutaenda kuzungumzia tiba ambayo inaweza ikatibu vidonda vya tumbo pamoja na asidi kupindukia. Kwa kama ni mhanga wa vidonda vya tumbo na asidi kupindukia, basi hii video nimeamua kuitengeneza kwa ajili yako kuweza kukusaidia uache kuhangaika na uweze kupona. Kwa hiyo kama unataka kujifunza tiba sahihi kwa ajili ya vidonda vya tumbo, hii video ni kwa ajili yako. Ni Emmanuel Mpaliye na Kitaaluma Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda tuanze kama ifuatavyo. Tunapozungumzia habari za vidonda vya tumbo, ufahamu moja kwa moja kwamba ni vidonda vimeshatengenezwa kwenye utumbo wako. Kuna sababu kadhaa ambazo zinapelekea habari za vidonda hivi, ikiwa ni pamoja na bakteria aina ya H. pylori anaweza kupenya kwenye ukuta wa utumbo wako na kusababisha vidonda hivi. Lakini ni bahati mbaya pia kwamba asidi kupindukia nayo pia inaweza pia ikaathiri au inaweza ikaharibu utumbo wako na kupelekea vidonda. Tatizo hili la asidi kupindukia na tatizo la vidonda vya tumbo, matatizo haya namna sahihi ya kuweza kuyatibu ni kwa kuzingatia mambo makuu matatu yote kwa pamoja. Si kufanya kimoja na kingine unaacha, wala si kufanya hiki na kile kingine unaacha. Mambo haya matatu ukiweza kuyajumlisha kwa pamoja, utaweza kupata matokeo chanya ambayo wewe eza yamkini hujawahi kufanikiwa kuyapata mgonjwa vidonda vya tumbo. Jambo la kwanza ambalo nataka ufahamu ni juu ya chakula. Lazima ufahamu nini ule na nini usile na wakati gani uweze kula. Kwa hiyo chakula ni moja ya tiba kubwa sana kwenye vidonda vya tumbo. Bila kuzingatia chakula huwezi ukatoboa, ndugu yangu. Cha pili ni dawa. Kuna dawa kwa baadhi ya wagonjwa ni lazima ziwe sehemu ya tiba yao. Nikufahamishe dawa za hospitalini ni hazitibu vidonda vya tumbo, ila huwa zinasaidia katika kuhakikisha kwamba mgonjwa anapona. Zinasaidia vipi? Tutaweza kuangazia nani ambaye anatakiwa ameze hizo dawa na zinataweza kumsaidiaje yeye kama yeye huyo mgonjwa. Lakini cha tatu na cha mwisho kwenye matibabu haya vya tumbo na asidi kupindukia kwa wagonjwa wenye shida ya asidi nyingi na vidonda vya tumbo ni kufanya mazoezi. Si kila mazoezi yanamfaa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo na asidi kupindukia. Kuna mazoezi kadhaa ambayo ukiweza kuyatumia basi yanaweza kukupatia manufaa ama kukupatia fursa uweze wewe kuweza kujitibia vidonda vya tumbo. Hebu tuangazie mambo haya makuu matatu ambayo ni seti ya tiba ya vidonda vya tumbo na asidi kupindukia kwa undani zaidi. Tuanze na chakula. Kwenye masuala ya chakula hapa, hebu ngoja tuangazie nini hasa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo na mwenye asidi kupindukia inatakiwa ale. Ufahamu kwamba mlo ambao ni alkaline ni mlo ambao ni bora na salama kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo na mwenye asidi kupindukia. Vyakula au mlo ambao ni asidi sio salama kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo na mwenye tatizo la asidi kupindukia. Utajuaje kama vyakula ni alkaline au utajuaje kama hiki chakula nachokula kwamba ni alkaline? Kuna jambo la kuzingatia katika utambuzi wa vyakula vyenye asidi na visivyo na asidi. Mara nyingi kigezo ambacho tunakitumia sana ambacho kibiolojia kinaweza kikatumika kutambulisha chakula hiki ni asidi ama sio asidi, chakula hiki ni alkaline au sio alkaline, ni kiwango cha protini. Kiwango cha protini na aina ya protini inaweza kutuambia kwamba hiki chakula ni asidi ama sio asidi. Fahamu kwamba protini ni moja ya kirutubishi ambacho umeng'enywaji wake huwa unahitaji asidi nyingi. Na katika matibabu ya mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo huwa tuna target kupunguza ongezeko la asidi. Unapokuwa unamekula chakula ambacho kina protini, automatically Asidi lazima itazalishwa kuja kusaidia mmeng'enyo wa protini. Kiwango cha asidi kinachozalishwa huwa kinategemeana na kiwango cha protini uliyokula na aina ya protini uliyokula. Chakula ambacho kina protini ndogo automatically kitahitaji asidi kidogo kuweza kumeng'enywa, lakini chakula ambacho kina protini nyingi kitahitaji asidi nyingi pia kuweza kumeng'enywa. Lakini pia kuna tofauti wa protini. Kwa mfano, protini ambayo inatokana kwenye vyakula asili ya wanyama kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa. Hivi vyakula ambavyo vinatokana na wanyama ni protini ambayo ni ngumu kumeng'enywa, halafu huwa ni nyingi sana kiasi kwamba vyakula hivi tunasema kwamba vyakula hivi ni asidi kwa sababu ya wingi wa protini uliopo. Tunafahamu watu wanasema jamii ya kunde ni asidi. Jamii ya kunde ni alkaline ukilinganisha na nyama, ila jamii ya kunde ni asidi ukilinganisha na mboga ya majani. Ndio pointi inabakia pale pale, ni issue ya protein, kiwango cha protein na aina ya protein. Kwenye vyakula vya mmea, mboga za majani aina zote, matunda yote, jamii ya kunde na jamii ya mbegu na njugu hapa. Kwenye jamii ya njugu na mbegu tunazungumza habari za korosho, mbegu za alizeti, mbegu za maboga, masuala ya ufuta na mbegu kama almond na mbegu nyingine ambazo zimesheheni mafuta. Vyakula hivi vimesheheni protein vyote, bila kusahau masuala ya nafaka kama mahindi, mtama, ulezi na ngano na mchele vina protein vyote. Na ukija kwa mfano jamii ya mizizi pia kama viazi, mihogo, magimbi, na hapa kwenye kundi huwa tunaweka ndizi za kupika, basi utasema vyakula hivi pia bado vina protein. Kwenye vyakula hivi vya mmea vinakuja kutofautisha ni kiwango. Mboga ya majani na protein, lakini protein yake ni ndogo sana ukilinganisha na jamii ya kunde. Kwa maana kwenye vyakula vya mmea jamii ya kunde ndio inaongozwa kuwa na protini nyingi sana. Lakini ufahamu kwamba protini kutokana na mmea sio ngumu sana kumeng'enya ukilinganisha na protini kutokana na nyama, iza nyama ya kuku au nyama ya ng'ombe ama nyama ya mbuzi na nyama ya mnyama mwingine. Ni kwamba zile protini zake za wanyama ni ngumu kulinganisha na protini kutokana na jamii ya kunde. Matokeo yake ni yapi? Aliyekula vyakula tukanavyo na mmea tunasema huyu anakula mlo ambao ni alkaline, wakati ambao anakula vyakula tukanavyo na wanyama ni vyakula ambavyo ni acid, kwa sababu protini ni nyingi sana huku ukilinganisha na kwenye mmea. Kwenye mmea protini iko ndogo sana, hivyo na sio ngumu sana kumengenya, hivyo inahitaji asidi kidogo sana kuweza kumengenya ukilinganisha na mtu ambaye amekula nyama. Lakini pia huwa tunaangalia kigezo cha madini ya phosphorus, ambao huwa tunaweza kuangalia kwamba madini haya huwa yanaasilia habari za uasidi. Kwenye nyama madini ya phosphorus huwa yanakuwa katika mfumo ambao ni phosphate, wakati kwenye mmea madini haya huwa yanakuwa katika mfumo ambao ni phytate. Phosphorus katika mfumo wa phosphate huwa yanapomeng'enywa na acha uasidi, wakati phytate huwa ni ngumu sana kumeng'enywa, hivyo phosphorus huwa imeng'enyi haisababishi ule uasidi. Kwa vyakula tukanavyo na mmea vyote huwa ni alkaline. Kuna vyakula vichache ambavyo nadhani kuna video ambayo nitaileta nitaweza kuzungumzia vyakula tukanavyo na mmea ambavyo labda unaweza ukaviweka pembeni pindi unapokuwa unaendelea kujipambania wewe mwenye shida ya vidonda vya tumbo. Lakini kiufupi nini ule hapa ni vyakula tukanavyo na mmea ndio unatakiwa viwe sehemu ya mlo mkubwa. Vyakula tukanavyo na wanyama inatakiwa eza uvikwepe kabisa mpaka unapokuwa umekaa vizuri na ndio unaweza ukavirudisha. Lakini kipindi unapokuwa unajipambania kwenye matibabu ni vema uweze kuviweka pembeni. Nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa. Najua ni ngumu sana, lakini ndio vyakula ambavyo vina protini nyingi ambavyo vinahitaji asidi nyingi sana kuweza kumeng'enywa. Kwa kama una asidi nyingi tumboni na unapambana katika kuishusha, huwezi ukaishusha kama bado vyakula vinaingia tumboni. Vinginevyo ongeza vyakula ambavyo ni alkaline ambavyo kutokana na mmea ndio unaweza ukajinasua. Lakini kwenye masuala ya vyakula hapa tunakuja kuangazia kwamba ule wakati gani. Si kila wakati ni maalum kwa mgonjwa mwenye shida ya tumbo na asidi kula. Tumekuwa tukisikia kwamba mgonjwa mwenye shida ya tumbo hatakiwi kukaa muda mrefu sana bila kula, kwa maana kwamba anatakiwa ale mara kwa mara. Hiki kitu sio kweli. Kula mara kwa mara kunasababisha mrundikano wa vyakula kwenye utumbo, lakini pia mmeng'enyo unakosa ule muda kuweza kufanya ukarabati. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kwako, na kwa kuwa vyakula vinakuwa vimerundikana kwenye mmeng'enyo kila mara kwa mara, mara nyingi huwa inasababisha bakteria wabaya kuzaliana, lakini pia na uzalishaji wa gesi, bila kusahau kuzalisha asidi, kwa sababu vyakula vingi huwa vinachacha.
Matokeo ya fermentation ambayo ni kuchachishwa kwa vile vyakula huwa inaleta vitu vikuu viwili ambavyo ni gesi pamoja na asidi. Sisi tuko tunapambana na masuala ya kushusha asidi. Wewe kula mara kwa mara kunaweza kuathiri masuala ya asidi kuongezeka. Kwa lazima uwe na muda maalum kula. Huwa tunashauri kwamba kisayansi ni mtu mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo, ama kama unahangaika masuala ya vidonda vya tumbo na pamoja na asidi kupindukia, jitahidi interval kati ya mlo mmoja na mlo mwingine yawe angalau hata masaa 4. Kwa mfano, kila saa 3 tutarajia utakula majira saa 7. Unapokula hakikisha umekula umejisikia vizuri sana. Kumbuka katikati ni wakati ambao unatakiwa uweze kupata maji. Kwa hiyo muda wa kula chakula interval ni masaa 4. Muda wa kunywa maji ni nusu saa kabla ya kula mlo wako. Kwa hiyo unaruhusiwa kunywa maji kipindi ambacho hauko unakula mpaka nusu saa kabla hujala, ule muda unakuwa bado ni salama wewe kunywa maji. Ukiweza kunywa maji wakati unapokuwa unakula, kwa maana kwamba maji yale huwa yanaharibu mmeng'enyo wa vyakula, ambapo unapelekea vyakula vingi tuweze kumeng'enywa vizuri, inaweza kupelekea hata masuala ya gesi. Kwa hiyo kwenye masuala ya kula jitahidi kwamba interval kati ya mlo mmoja mlo mwingine yawe masaa 4, lakini pia maji usinywe kipindi unapokuwa unakula, kunywa katikati ya mlo, kwa maana kwamba kati ya mlo wa asubuhi na mchana mkatikati kunywa maji, kati ya mchana na jioni basi mkatikati ndio uweze kunywa maji yako. Wakati nazungumza habari za vinywaji hapa na chakula kwamba ule wakati gani, naomba nikufahamishe kwa swala la matunda. Matunda kwa mtu mwenye shida ya tumbo ni marufuku kula baada ya kuwa umekula chakula kingine. Matunda hayataki kutumika kama kishushio, bali matunda yaanze kuliwa kabla ya mlo mkubwa. Hivyo ni namna sahihi ya kula matunda, na yale matunda yataweza kusaidia kwenye masuala ya matibabu. Lakini kama utakula matunda kama kishushio, yani umeshakula chakula kingine ukashushia matunda, yataweza kukuuguza, kwa sababu matunda huwa yanachukua karibia kama dakika 20, nusu saa mpaka dakika 45 kumeng'enywa. Na mmeng'enyo huwa na kanuni moja ambayo ni first in first out, kinachoanza kuingia ndio kinachoanza kushughulikiwa. Ufahamu kwamba matunda yanapochukua muda mrefu sana kwenye ile joto la mmeng'enyo, huwa kama hajameng'enywa huwa yanachacha na kuleta masuala ya asidi na masuala ya gesi. Kula matunda kama kishushio sio wazo zuri sana kama unapambana na shida ya tumbo na masuala ya asidi. Kwa hapa ilikuwa ni swala la vyakula. Hivi vyakula ndio vitaweza kusaidia katika matibabu ya vidonda vya tumbo. Ni mzizi wa kwanza nitakao uzingatie kwa 100%. Haya, kuna swala la dawa. Kuna dawa ambazo zinasaidia kuua bakteria, kwa maana kwamba ni antibacterial, lakini pia kuna dawa ambazo zinasaidia kushusha asidi ambazo wagonjwa huwa tunapatia mazingira ya hospitalini. Ni nani ambaye anafaa kutumia dawa? Au je, kila mmoja anafaa kutumia dawa? Kwanza ufahamu, dawa ni hazitibu vidonda vya tumbo, ila zinaweza kukusaidia wewe mgonjwa wakati unapambana kujitibia vidonda vya tumbo. Mgonjwa yoyote ambaye vidonda vyake vya tumbo vimehusiana na uwepo wa bakteria aina ya H. pylori, hakuna namna ambayo utakwepa kumeza dawa za kumua yule bakteria. Unapoenda hospitalini kuipatia zile dawa, hakikisha unameza zile dawa za kumua yule bakteria, kwa sababu chakula hakiui bakteria. Chakula kitafanya kazi ya kutibu kidonda na sio kumuua bakteria. Japo kuna vyakula ambavyo unasema kwamba vinaweza kuua yule bakteria, lakini inachukua muda mrefu sana kumuua yule bakteria. Kwa hiyo lakini kuna dawa ambazo zinaweza kumuua yule bakteria H. pylori. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo vya design hiyo, unapotumia vyakula hivi ambavyo ni alkaline, hakikisha kwamba unatumia zile dawa ambazo umepewa na daktari ambazo zinaweza kumuua yule bakteria, kwa maana kwamba unapokuwa umekuwa umemuua yule bakteria, unabaki unapambana na shida ya vidonda vya tumbo ambavyo vile vitatibiwa kutumia chakula. Huyo ni mgonjwa wa kwanza ambaye nataka ahusishe dawa hizo kwenye masuala ya matibabu yake. Lakini pia kwa yule mtu ambaye asidi ni nyingi sana anasumbua, kuna zile dawa ambazo zinasaidia kushusha asidi, anaweza kuzitumia kwa muda mfupi pindi anapokuwa anaendelea na utaratibu wake wa ulaji vyakula ambavyo ni alkaline, ambapo ndani ya muda mfupi lazima utaona tu matokeo mazuri, ambapo itafikia pale ambapo uzihitaji hizo dawa, unaweza kuendelea kula chakula wakati chakula kinaendelea kukufanyia kutibia vidonda vyako vya tumbo. Kwa hiyo wagonjwa hawa wawili ambao wana asidi nyingi sana lakini ambao wana issue ya H. pylori, kwenye matibabu yao ni lazima, au kwenye ulaji wao ni lazima ahusishe dawa hizi ili kusudi tuweze kupata effect iliyokamilika katika kutibu vidonda vya tumbo. Cha tatu na cha mwisho ambacho kwa nimezungumzia ni habari za mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa mgonjwa mwenye shida ya tumbo na asidi kupindukia. Mazoezi yana faida gani kwa mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo? Nitamsaidia saidiaje? Ufahamu tu kwamba Wakati tunafahamu kwamba stress inapokuwa ni nyingi sana zinasababisha production, zinachochea uzalishaji wa asidi, na sisi tunapambana kushusha asidi, na asidi ndio unazidi kutonesha vidonda. Kwa hiyo unapokuwa uko kwenye sehemu fulani unafanya mazoezi, mazoezi huwa yanasaidia katika ku maintain msongo wa mawazo. Lakini cha pili ambacho nataka ufahamu, mazoezi huwa yanakuja kusaidia katika kuhakikisha kwamba mzunguko wa damu uko vizuri. Fahamu kwamba damu ndo chakula cha seli zote katika mwili wa binadamu, ndo chakula cha seli hizo. Bila damu manake sehemu ile huwa ina, zile seli huwa zinakufa na sehemu huwa inaoza, yani ndo iko hivyo, fahamu. Kwa hiyo mzunguko wa damu unakuwa uko vizuri, manake seli huwa zinatengenezwa upya, zile takamwili ambazo zingeweza kuharibu afya ya seli huwa zinatolewa. Kwa hiyo unapokuwa na vidonda vya tumbo, unapofanya mazoezi, damu nyingi huwa inaelekezwa kwenye sehemu ambazo tayari zina majeraha kwa lengo la kufanyiwa ukarabati wa haraka sana. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana kama una vidonda vya tumbo, lakini pia kama una issue ya acid. Kingine fahamu kwamba faida nyingine ya mazoezi kwa mtu mwenye shida ya vidonda tumbo na asidi kupindukia, mazoezi huwa yanakuja kusaidia katika kuhakikisha kwamba vitu visirundikane kwenye mmeng'enyo, hivyo kutoa nafasi nzuri sana ya ukarabatiji wa mmeng'enyo, lakini pia kuzuia mazingira ambayo bakteria ambao wangeweza kuzaliana kwa sababu ya mrundikano wa vyakula, lakini pia na kuzalisha masuala ya gesi na asidi. Ufahamu kwamba vyakula vinaporundikana kwenye mmeng'enyo na kuwa havijongei vizuri na vikatolewa kwa wakati kwenye mmeng'enyo, kwanza bakteria huwa wanachachisha vyakula vile, maanake huwa vina undergo fermentation. Zao la mwisho la kuchacha ni asidi na gesi. Gesi itakufanya ujisikie vibaya zaidi, unakuwa inachoma choma na maumivu yatakuwa makali sana ya tumbo. Asidi tunapambana kuishusha, kwa kuna wakati inaweza kupelekea hata masuala ya acid reflux. Ndio maana tunasema kwamba mazoezi yanakuja kuzuia hii hali kwa kuhakikisha kwamba ile misuli ya utumbo inaweza kurelax na kusinyaa vizuri, na hivyo kuweza kusaidia vitu kuweza kutolewa kiurahisi na kuzuia hata pia tatizo la constipation. Mazoezi, mwisho kabisa niseme mazoezi yanasaidia katika kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo uweze kuwa imara na uweze kuwa na afya njema. Hivyo hii inakuwa ni advantage kwa wewe ambaye unakuwa na tatizo la PUD, tatizo la vidonda vya tumbo na masuala ya asidi. Ni mazoezi yapi ambayo yanamfaa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo na asidi kupindukia? Si mazoezi yote yanamfaa, isipokuwa mazoezi ambayo kwamba ni cardiac exercise. Kwa mfano, namba moja kabisa ambayo ni mazuri zaidi ni kutembea kwa miguu, dakika 30 zinatosha. Kutembea ni vizuri sana. Pili, kuweza kuendesha baiskeli. Tatu, kuweza kuogelea. Nne, kuweza kukimbia kwa mguu, that means jogging, ni nzuri. Haya, tano ni mazoezi ya kunyosha viungo, bila kusahau shughuli tunazofanya katika maisha yetu kama za kufanya usafi, kurekebisha bustani, mazingira shambani. Yale mazoezi yote, hizi shughuli zote hizi zinakuwa sehemu ya mazoezi ambayo yana manufaa kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo. Ni kwa kuzingatia mambo haya makuu matatu ambayo nimeyasema, ndo tiba ambayo inatibu vidonda vya tumbo moja kwa moja bila kurudi nyuma, na asidi itaweza kushuka. Lakini kama huwezi kutekeleza hayo, sahau kupona vidonda vya tumbo. Nikukumbushe tu, namba moja, vyakula. Chakula ndo asilimia kubwa, ndo ambacho ni tiba ya vidonda vya tumbo. Dawa namba mbili. Tatu na mwisho, mazoezi. Hii ndo seti iliyokamilika ya tiba ya mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo na mwenye asidi kupindukia. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, kitaaluma Nutrition Specialist. Hapa nafikia tamati, tuonane kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.